In the first
The way you touch my
Wacha kukonganisha.
Ngojea, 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 babe, ngojea, babe, ngojea, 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 babe.
Ni nini bro? Wewe una nini? Wewe unanikonganisha na mimi. Mbona Mbona
Babe, hebu kwanza nisome.
mbona unangonganisha? Wewe na hizo kamera.
Hebu ngoja nisome hii. Ngoja.
Wewe na hii kamera yako. Kazi yako ndio nyinyi ndio mnanikonganishia ndoa yangu.
Hiyo miaka yote tumeishi na wewe 10 years.
Ah, wewe wacha.
Hauko serious. Yaani unaenda kutravel London, unaenda na msichana.
Ah, wacha. Hapa London ninaenda kukutafutia bei.
Wacha niko watoto watatu babe, tumezaa na wewe tumeishi.
Nilikuwa wachana hao watu. Wachana hao watu. Nyinyi ndio mnanikonganishia familia yangu huku.
Tuwezi babe. Yaani wacha nikwambie mimi umzee akiwa babe, tumeishi hiyo miaka yote.
Eh. Wewe ndio Beirut, Beirut.
Usiwahi niongelesha.
Aki Beirut.
Usiwahi niongelesha.
Beirut kukonge sai. Tafadhali be. Hii suti yangu sifai kukimbia sana, kitambi inachoka.
Usiwahi niongelesha. Usiwahi niongelesha.
Ndoa yangu umenimalizia.
Reason why nataka tuongee ni kwa sababu kumekuwa na issues hapa na pale na hii familia Wafula.
Yes. Yes.
Mercy is my sister and she's my blood.
Yes.
Eh? Kwa hapa umekuwa na hii safari na hawa watu, maybe nikuje nisikie from the horse's mouth. Mimi ningependa waite hata na wasijue niko around. Tusikize, nisikize history yao mimi mwenyewe nisikie kabla niegemee side yote, juu unaona saa wote ni watu wa violence. My sister ameenda kupiga bibia wenyewe. Huyu jamaa naye anakupiga mwanamke na yeye. Na huyo by then nitamkimbiza, sikudanganyi bro. Ngoja kwanza nisikie story zote, nisikie venye kunaenda. Sasa mimi niko naomba hivi. Ningetaka kusikiza story yao majamaa. So mimi naweza kuomba tu wapige simu wakuja hapa. Na usiwaambie mimi niko hapa. Sitaki wajue niko hapa. My sister alipigwa nikampeleka hosi mimi at my own cost. Naona hata kosi sana sana kitu. Anampigaje mwanamke saa hii bro?
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow. Imekuwa wonderful day, wonderful week na pia tunasema imekuwa wonderful month. Na pia tunaomba ikuwe wonderful year ndo tukuje kucelebrate pamoja mwaka ukiisha. So it has been a wonderful moment with this family of Mr. Wafula. And again, mambo ikakuwa mingi, mambo ikachemuka, ikaenda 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 to a point familia ikaingililia. Now today I'm having one of the family members of what is the name of this guy? No, the Mercy, yes. So today on set niko na ndugu yangu hapa, labda tuambie jina ndugu yangu.
Naitwa Robert.
Anaitwa Robert, eh?
Yes.
Karibu sana bwana Robert.
Thank you, thank you so much.
Ulisema uli request nataka tuongee and uwanja ni wako.
Sasa the reason why nataka tuongee ni kwa sababu kumekuwa na issues hapa na pale na hii familia Wafula.
Yes. Yes.
Mercy is my sister and she's my blood.
Yes.
Eh? Na unaelewa kwamba Wafula amekuwa akimpiga.
Okay.
I actually have reports kwamba kuna time alimpigia hapa. Na after ametoka hapa alikutana huko hapa, nadhani alimguza guza.
Yes.
Walipotoka hapa kufika huko mtaani alimuunda vita proper.
That is jana sasa.
Yes. Alimpiga, nasikia masista mkono umevunjika, alinipigia simu akilia na nielezea hizi vitu, but I'm also a married man na najua venye kunaendaga. Mimi kupigia Wafula ndo pia nisikia his side of the story kabla tukimbiza Wafula na gender based violence. Kupigia Wafula, Wafula pia kaniambia Mercy alitoka hapo akaenda kupiga bibi yake mwenye sasa anaishi na yeye. I think ameoa another, akona another woman.
Yeah.
Mercy sasa kwenda kupigia huko naye kabidi afanye nini, afuate Mercy kwenye yako ampigie huko. Although me I was a bit shocked manze, hii 21st century nani anapiga mwanamke hata. So but anyway nikaona wacha kwanza this take a step, eh? Let me first take a step back and come to you. Sababu umekuwa hapa, umekuwa na hii safari na hawa watu, maybe nikuje nisikie from the horse's mouth. Mimi ningependa waite hata na wasijue niko around. Nisikize history yao mimi mwenyewe nisikie kabla niegemee side yote, juu unaona saa wote ni watu wa violence. My sister ameenda kupiga bibia wenyewe. Huyu jamaa naye anakupiga mwanamke na yeye. Na huyo by then nitamkimbiza, sikudanganyi bro. Ngoja kwanza nisikie story zote, nisikie venye kunaenda. I prefer that. So unaweza advise aje?
Okay, one thing I would like to get to know from you.
Yes.
The moment, okay, mimi hapo kwa yeye kupigana kule wao kupigana nimesikia tu but sijawaona bado.
Walipigana.
And again they usually like wana reporting kwangu, you see, wakati uko mahali uko Kesi unaendelesha, mtu wakikosana kule nje wanakupigianga simu.
Mm.
More especially kila mtu anajitetea kivyake.
Mm.
So Wafula mimi alinipigia akaniambia Mercy alienda akaenda, like kulingana na vile Wafula aliniambia, Mercy alikuwa anajaribu kuiba watoto wake.
Mm. Mhm. Mhm. Okay. Okay.
Unaona? So I don't know whether umeongea na Wafula akakwambia, so I'm giving you the side of my story.
Mm. Mm. Hiyo pata hakunitajia.
Akutajia.
Hapana.
Akaniambia the reason as to why alimchapa ni kwa sababu wakati Mercy alienda akachukua, alifanikiwa kuchukua kale katoto kadogo.
Mhm. Mhm.
So akienda kuchukua huyu mkubwa akienda kutoka huko ndani, huyu msichana akasikia.
Mm.
Ndio sasa akaitana akamuuliza unaenda wapi?
Mm. Mm.
Unaona?
So the new wife ndo alisikia.
The new wife, yes.
Uh-huh.
So wakati alisikia akatoto kadogo kakaitana mom.
Mm. Mm.
You see? Vile kalitana mom na huyo msichana mwingine kanamuitanga auntie ama sijui, I think hivyo ndo nani aliniambia mimi.
Mhm. Mm. Mm.
So si akatoka kuangalia. Kutoka kuangalia akapatana na Mercy.
Mm. I see. Mhm.
Ta ta chini.
Mm.
Unaona? Out of hata hakuwa anajua kila kitu yoyote inaendelea.
Mm.
Unaona? So Wafula vile alikuja akapata huyu msichana sijui aki nose bleed, akasikia vibaya, akapata sijui amefura huku pia yako na sijui nini.
Mm. Mhm.
Ndo akakimbia. Akaenda akatafuta Mercy.
Mm.
Kufika Mercy akauliza Mercy, mbona umeenda kuchapa bibi yangu? Unaona?
Mm.
Akamuuliza unaniulizia nini? So hiyo ni story yenye mimi nimepewa na nani?
Mm.
Na Wafula.
Mhm. Mhm.
Unaniuliza kama nani?
Mhm.
Kaniambia wewe kama mwanaume, mwanamke akwambia unauliza kama nani?
Mm.
So akampiga.
Mhm.
That is story ya. Sitaki, sikwambii ni yangu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Another thing on my side.
Mm.
I usually record all the stuffs zenye wanafanya.
Okay.
So if kuna kitu yoyote unaweza taka kuona kuhusu Wafula na kuhusu your sister, unaweza pitia tu kwa mtandao wangu uangalie everything iko hapo.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
The other day alikuja hapa, that was juzi.
Mm. Mm.
Juzi ama ni jana, I think ni jana tu yenyewe.
Mm.
Mapema mapema. Wakasema akafika kama amemvuruga mwingine. Unaona?
Mhm.
Wafula akafika kama amevuruga your sister.
My sister, uh-huh.
Unaona?
Mm.
So from the story aliniambia, I'm 100% kama naweza iamini, naweza amini 20%.
Mm. Okay.
Yeah, because Wafula ni ule mtu mwenye, according to the way I know him, ni ule mtu akikasirika, yeye maybe violence is the only thing kwa kichwa yake na ana target, sijui walifanyana nini exactly ile kubwa na your sister.
Mm. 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 My sister. Mhm.
That is the part of the story yenye najua kutoka kwa Wafula.
Okay.
Pande mwingine wa your sister sasa, mimi aliniambia yes, alijaribu kwenda kuchukua mtoto kwa sababu sijui mtoto mkubwa naye alikuwa amempigia simu akamwambia mtoto mdogo anasikia vibaya.
Mm. Mhm. Mm.
Unaona? So alikuwa anajaribu, kwa alijaribu ku reach out Wafula akakosa kushika simu yake.
Mhm. Mm.
Your sister naye mimi aliniambia, yani hiyo ndo tu alinielezea peke yake.
Mhm.
But nikisikia vile alikuwa anaongea ni kama hayuko aqua poa, like unaisha ile design mtu anakuelezea kitu lakini hayuko poa.
Mm. Mm. Mm.
That's what I know about them.
No, mi Wafula hakuniambia story.
Alikwambia je?
Mi Wafula aliniambia kwamba my sister went to his house akaenda kupiga his new wife. Hiyo ndo aliniambia. Hakuna mahali aliniambia my sister alijaribu kuiba watoto. Hakuna mahali aliniambia nini. Hata hiyo actually ndo nasikia saa hii hapa kwako. Sababu nilikuwa nauliza my sister, na wewe unafuata nini kwa huyu madam? Ati huyo madam juzi ameweza kunitukana, sijui niende sijui takataka zangu huko, sijui nini, unajua zile stories za wanawake. Then again I'm like, ah, wewe ukishajua mtu mwingine ameingia huko, hufai kuenda huko peke yako. Kama anything unafaa kuendea huko, you should go with another person. Mwenye ata make sure your safety is na ni sawa, lakini wewe ni kwanza ndio unataka kupigana. Na ule ni mwanaume, huwezi piga mwanaume bibi yake. Although pia at the end of the day tuko 21st century, bro. Sasa hii mwanamume anapiga mwanamke. Kwanza anapiga sister yangu mimi huyo mjamaa. Na nasikia naonga bonga mbaya sana. Huyo mjamaa. Sasa mimi niko naomba hivi. Ningetaka kusikiza story yao majamaa. So mimi naweza kuomba tu wapige simu wakuja hapa. Na usiwaambie mimi niko hapa. Sitaki wajue niko hapa. My sister alipigwa nikampeleka hosi mimi at my own cost. Unaona, hata kosi sana sana kitu. Anampigaje mwanamke saa hii, bro? Unaona huyu na yeye mbona atoke na huyu akapiga bibi yenyewe. Unamjua mimi nimekulia moto wote wawili.
Ningekuwa naweza bado ningekuwa huyu mtoto ni mdogo, huyu sister yangu, nilikuwa nampiga akiwa mdogo, ningekanyorosha kidogo na maslippers. Basi sasa ni mtu mzima, ni mama mtu mzima, unampiga aje? Unatokaje kwenu we kwako wewe unaenda kupiga mwanamke mwingine moya maisha mamelona bwana yako? Huyu mjamaa naye ni kubwa, jinga halina akili. Jamaa likubwa, nenda kupiga demu. Ushatoka huko bro. Yaani mimi naomba tu, nakuomba bro. Pigia wase. Usiwaambie niko hapa.
Yeah.
Wacha wakama.
Let me just confirm na wao sahi sahi.
Kwa sababu naweza take action hapa kumbe niko naonea mtu mmoja.
Yeah, kweli.
Yeah, mimi ningetaka na mimi ni mtu napenda kuwa fair.
Yeah.
Napenda kuwa neutral.
Okay.
Although hii ya kumtupia sister yangu hii siwezi let go.
Uh-huh.
Ah ah. Nasikia mother alikuja bado alibonga mbaya mother akiwa.
Eh, kweli.
Sasa hizo ni heshima ndogo.
Hapo.
Hiyo ni heshima ndogo bro.
Yeah.
Kama heshimu sister yangu basi heshima zangu.
Alikuja hapa, by the way.
Ah.
I was not here, I was not present, but I listened to the nini, to the story.
Aha. Ah. Aha.
Nikasikia venye mambo ya waliongea na hakuongea kama mtu mzima.
Mimi niko na heshimu huyu jamaa kama baba ya watoto wananiita uncle.
Aha.
Lakini mali sasa inafikia uheshimu mama yangu, mimi nakuheshimu ndo nini ikue? You know, respect must be, it is like a two-way traffic. It must be reciprocated.
Yeah.
Hapa hakuna ya nani, hatuheshimiani hapa.
Dakika moja. Hello.
Hello,
Hey, mambo.
poa sana.
Unaendeleaje saa hizi?
Niko poa, naongea na nani?
Oh, sorry, sorry. Hii ni namba ya ofisi. Naitwa J, ni J, Director J.
Oh, je, habari ya saa hii uko poa?
Oh, niko fiti, niko fiti. Nakwambia.
Mm.
Ningetaka kukuona kwa ofisi. Hiyo maneno yenye ulikuwa unanielezea hiyo ya kuhusu kuumia.
Oh, man,
Hiyo kuhusu venye hiyo mambo mlivurugana huko.
tulivurutana, imagine Wafula je akinichapa. Unajua hii mambo haikuji vizuri hata kidogo.
Najaribu kuimagine and that's why na nilikuwa na request kidogo.
Mm.
Sijui unajifeel aje, unaweza kafika kwa ofisi ama uko mbaya sana?
Okay, na limp kidogo na mkono nimeumia, lakini naweza tu kuja.
Unaweza fika eh?
Naweza fika tu polepole.
Mm.
Hata sijifeel vizuri, alinigonga kichwa, lakini huyu mwanaume yake anataka kuniua ama anataka nini ji?
Okay, for real eh?
Mm.
Wacha ufike na yeye afike. Tuko na mtu mwingine pia atasikiza hii kesi vizuri.
Eh,
We fika tuone vile tutasaidiana, sawa eh?
sawa, wacha nitajaribu nifike.
Ah, wacha pia nimpigie.
Haya.
Okay. Acha nipigie huyu Wafula pia. Nilikuwa nimeongea nao earlier leo. Ah, hii maneno hata mimi inifurahishi ndugu yangu.
Hello.
Bwana Wafula, habari ya leo?
Yes. Salama.
Sasa yale maneno, unajua sisi ni wanaume
Eh. Uh-huh.
na mimi nakwambianga vizuri.
Eh.
A man will never get tired of listening to another man.
Okay.
So when you have some issues, you come, we sit down and talk, tuone vile tunaweza kasaidiana kama wanaume.
Mm. Unajua wewe unatakanga vita tu. Ni mimi nikikuja huko sikai na amani, ninakuwa vuruko. Ni I hope kuko na amani.
Unajua Bwana Wafula, sio mimi naleta vita, vita ni wewe unaleta. Ama nimewahi kuambia piga yeye?
Hapana, hujai sema, lakini unajua ukifika hapo unapata fight jo. Sasa hiyo mambo iendi vizuri.
Nilikwambia mimi kitu naweza sema nakwambianga kama hutaki labda nikusanitize tu na mwisho unakuja kuniambia ah, tumsanitize, you see?
Eh, lakini unisanitize sahi. Eh, tuseme hivyo kwa sahi hakuna sanitizer yoyote wananiambia.
We,
Nataka tu nikuje nikusalamia, si ni kweli?
ya, nataka tu tuongee kama wanaume.
Oh, mimi na wewe peke yetu.
Exactly.
Okay, sawa, wacha nikuje.
Asante. Hauko busy leo?
Eh, sawa.
Asante. Umesikia ndo uzuri.
Masawa kuje.
I try my best. Unajua ukideal na client hata kama mtu ako na ubaya wake ama ujinga zake, you know, I always control myself hata wakinitukana, ndio kesho nikimhitaji asikose kufika.
Mm.
So I've tried kuangalia wakiwa wawili. I think there must be something different, something funny inaendelea katika kichwa ya Wafula, because even though your sister might be analeta shida zingine pale kwa boma, kama labda kuleta mdomo, kuongea sana, because your sister is good in kuongea, ako poa sana, anaongea like, pia sisi wanaume tunachukia kuongea mingi, but hiyo imaanisha ati upige mtu, hiyo imaanisha ati ufukuze mtu, hiyo imaanisha ati ufukuze mke wako uoe mke mwingine.
Mm. Aha. Mm. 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 Mm.
So I would like also to get to know you as a family member. The moment Wafula kicked your sister out, muli decide aje ama mko na action gani kuhusiana maneno kama hayo?
Mm. Mm. Mimi personally, unajua hawa watu ni watu wazima.
True.
Wakipendana I was not there.
True.
Wakianza hizi fujo zao I was not there.
True.
Naona they have never consulted me about anything in their lives. So mimi hakuna venye ningekuja kuingilia sasa juu wameachana, nianze kuingilia. Mi the issue yenye nakujia hapa saa hii ni violence wameanza kupigana hii. Sababu hii inaweza fanya, unajua hivi ndio nani watu utakiwa unasikia mtu amemadwa. Hivyo unasikia kama mtu amekufa hivyo.
True, true.
Unajua, sasa hii anaweza ona yako na nguvu amepiga sister yangu leo. Kesho ajua ndapatana na sister yangu kama amebeba nini.
Kweli?
Naona ama pia yeye huyu jamaa anaweza mgonga mahali, sikie sister yangu amegonga, ameenda amedunda. Another thing, unapea madhe pressure. Mother sasa hivi miaka imeenda. Sasa hivi si miaka sasa ya kurelax, kuretire. Wewe ni pressure kila siku, pressure manze. Mko aje huko, mmeongea na sister yako nini manze? Mimi hiyo pressure mimi sitaki hiyo. Kama wameamua kuseparate, wameamua kuparent ama venye wameamua, wajipange wao kwa watu wazima. Wafanye chenye wanafanya. Unaona?
Kweli.
Lakini kama wakianza hizi mafujo, hapo ndo sita tuingilie. Cause mimi sitapigwa sister yangu mimi nikiangalia hiyo namna hiyo. Hatutapelekana hivyo tena, anaongea mbaya. Unaongea mbaya nini? Hata kama wewe ni mwanaume, mimi pia ni mwanaume kivyangu. Eh.
She's your young sister, eh?
She's my younger sister. Nikamtumiona kakigrow.
Kweli. Nimeshukuru sana ndugu yangu kufika kwako.
So,
Kama umesema unataka kuwasikiliza, I'll just give you a time pale. Kuna kuangana kanini pale kidogo unaweza jificha, utulie kiasi. Mimi ndawauliza maswali.
Nasikiliza juu me for one, I'm never for me si advocate watu waachane. Lakini juu washafikia hapo wenyewe, wamefikia hapo wenyewe as a couple, who am I to object? Naona mother alijaribu kwa pamoja, alishindwa. So kama amefikia hapo je, venye ataishi hizi mafujo analeta hizi, tutadili nazo.
Shukran ndugu yangu, nimeshukuru sana.
Shukran bro. Thank you, thank you so much.
Yes, utaonyesha director pale kuna siti tu hapo hivyo ndani. Nini sawa?
Sitaki mali wanawezi niona.
Okay. Thank you. Okay. Thank you. May God bless you wherever you are, my people. We've been having brother ya Mercy. Sikumbuki kama ameniambia jina, but tutaongea zaidi kwa hayo mengine. Nashukuru, Mungu abariki. Asante.